Mwa mambo ambayo serikali imekuwa ikisisitiza kwa halmashauri zote nchini ni kupambana na umaskini kwa kukopesha fedha ambazo zinatokana na makusanyo ya ndani kwa asilimia 10 katika makundi ya wanawake,vijana na watu wenye ulemavu, hali ambayo baadhi ya halmashauri zinatekeleza agizo hilo. Miongoni mwa halmashauri hizo ni pamoja na Wilaya ya Songwe. Lakini je,wahusika wanaelewa lengo la mikopo hiyo?
Lakini tukifika vijijini kwetu, asilimia nyingi watu wengi wao wanagawana zile pesa. Wakishagawana, mtu anazitumia kwa matumizi yake ya kawaida, kurejesha inakuwa ni shida. Yaani kinachotakiwa kifanyike ni elimu.
Tatizo watu wengi wanachukua hizo hela, utashangaa hawana biashara. Kwa hiyo utashangaa hizo hela wanafanya matumizi ya manyumbani kwao, wanakula.
Elimu bado vijijini kwetu bado haijavuma sana kwamba ukipata mkopo ufanyie lile lengo ili uweze kurejesha kwa wakati.
Kutorejesha fedha kwa wakopaji imebainika kuwa moja ya changamoto, hali ambayo inapelekea watu wengine wa makundi hayo kukosa fursa ya kukopa. Mamlaka husika wanakabiliana vipi na changamoto hiyo?
Kwa sababu hizi hela sio zawadi, ni hela ya serikali, inatakiwa irejeshwe na iendelee kuwakopesha wengine na hata wenyewe. Kwa hiyo watakaposhindwa, tukishakaa nao wakishindwa, tukiwapa muda mara pili wakishindwa, inabidi tuchukue hatua za kisheria.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo fupi ya ugawaji wa fedha kwa makundi hayo hawakusita kutoa neno.
Shilingi 170 kuwawezesha hawa vijana na kina mama ni jambo jema na ndilo ambalo tumekuwa tunapigania kwamba kutokana na fedha tunazokusanya za makusanyo ya ndani, basi asilimia 10 irudi kwenye vikundi vya vijana, akina mama na walemavu.
Mnaporejesha wengine wanapata nafasi ya kupata mikopo vile vile. Kwa hiyo tusiwe wachoyo mikopo hii ikaishia kwetu sisi tu, bali iendelee na wanufaika wengine mpaka ifike kipindi tuseme tuna hela lakini hatuna watu wa kuwapa.
Takwimu zinaonyesha vikundi vingi vikikopa fedha vilipe visilipe, ndio inakuwa mwisho vimekufa.